Quarter acre and half an acre dimension zake ziukuwa gani ukienda kubuy shamba? My name is Njogu, a land surveyor. So iko hivi wadau, unaponunua quarter an acre ujue hizo ni 50 by 100 mbili, na ambapo unanunua half an acre ujue hizo ni 50 by 100 by 100 plots nne. So iko hivyo wadau, lakini ujue hizi mambo tunasemanga 50 by 100, hiyo ni ile scale ama value ama terminology ambayo broker anatumianga kwa ground kueleza customer. So shamba yako kama ni half an acre, si lazima ikuwe 50 by 100 mbili, bado inaweza kuwa nini? So kwa sababu half an acre dimension zake huanga ni 0.09 hectares. So ile 0.09 hectares inaweza kuwa ambayo ni 100 feet by 100 feet, ambayo ni ya quarter an acre, bado inaweza kuwa nini? Bado inaweza kuwa 40 by 180. Ama bado dimensions zingine zinaweza kuwa 56 by 96, you get it? So si lazima ati ambapo unanunua shamba ati pande moja ikuwe 50 by 50 ikuwe 100 na ile ingine ikuwe 100. Tumesema pande moja ya 100 inaweza kuwa 60, alafu ile ingine ya 100 ikuwe 170. So as long as the two dimensions acreage ikuwe salama, ziko sawa. So title deed ambapo tunanunua huwa inasoma approximate area, na approximate area ni length times width. So si lazima tukuwe na that narrative that umenunua 50 by 100, ukaenda ukapima pande ya 50 ikakuwa 46. So pia ile pande ya 100 inaweza kuwa bado imesonga imekuwa 100 and, 100 and, 109. So hivyo ndivyo iko. So ambapo unanunua shamba yako, a due diligence step ni lazima upate surveyor wako, surveyor wako afike kwa ground, a confirm that paperwork inaambatana na what is the dimensions. Again, lazima upate surveyor wako a confirm location iko salama. Najua unashangaa locations. Yes, nauliza locations. Let's take a scenario. Tuko na 10 acres. Hizi 10 acres zimepangwa eka moja, eka moja, eka moja mpaka the 10th iko huko mbali. Eka moja imefika highway. Unakuta plot za highway za eka moja za lane ya kwanza zinauzwa 750,000. Lakini ukifika ile by the 10th acre ufike, unakuta hata zimefika 250K. So ambapo hujapata surveyor wako, uko gafu, umetumana. Utaenda uonyeshwe plot za kwanza, uonyeshwe yako ni amongst hizi. Utoe ile 750. After baadaye kidogo ile ya 250 ndio utakuwa umeuziwa 250. Na kama ushatoa pesa, mwenyewe atasema mimi hii ndio nilimuuzia, ye wewe ni wewe kufuata due diligence. So ni muhimu sana. Kwanza plot ambapo unasikia zinatoshana, unasikia ati kuna 50 by 116 zinatoshana, utauziwa yenye iko huko huko mbali kabisa, ambaye bei yake na ukicompare na zenye ziko huku mbele ni times 2. So ni muhimu sana, get your surveyor, consult, you get it. These are experts wenye wako trained na ata confirm na geographical coordinates title deed ya hapa ni hapa. Ama swali yangu ni kama mtu amegawanisha plot zake 50 by 100 na ako na eka 10 na eka zimefuatana eka moja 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 mpaka ya 10, ni wewe customer ukinunua, ukionyeshwa ya kwanza, plot ya kwanza yenye imeguza tarmac, uonyeshwe title deed, utajuaje difference ya hii na yenye iko huko mwisho? Na ziko under the same property seller na land search ni the same na details ni the same, utajuaje? The only way out is get a surveyor, mlipe, mfike kwa ground, akuconfirmie ndio hiyo, aconfirm ya four corner beacons na upewe beacon certificate na surveyor akuwe na vyeti vyake. So my name is Njogu. Kama una swali kuhusu the topic of discussion, I'll drop my number. My number, you can always call me and consult at a consultation fee. Kweli? Thank you.